Hello, I'm Jemima Pauline from Kibra. I'm a student as well as a model and an actress. I'm here to find my Mr. Right. Okay, my type is tall, good looking, ambitious, must be focused, self-driven, and also rich is my type too. Thank you.
Hi guys, mi naitwa Frank, natoka Kangemi. For now sina kazi na sijasomea anything. So niko tu an hustler na nimekuja kutafuta my perfect match mwenye atanipenda vile niko. Sina qualities ati lazima akuwe na figure, akuwe na shape ama nini, but mwenye tu atanipenda vile atanipenda ndo wako. Yeah.
Hi guys, mi naitwa Eugene, nimetoka Ngong na nimekuja hapa Perfect Match, nimekuja kutafuta mtu wangu. I hope natoka hapa leo na kitu. Kitu ya kwanza, mi ni DJ, nataka nipate dem mwenye atakubali vile mi niko juu mademu wengi sana wanaondokea ma DJ juu wanasema si ni maplayer. Alafu kitu ingine, mi nataka dem light skin juu ukinicheki mimi unaona mi ni dark skin, so nataka dem light skin at least watu hiyo wasipate ngori sana.
Hi, naitwa MC Boni, mi nakaa hapa Kawangware. Nimekuja leo kutafuta perfect match wangu. I think nitatoka hapa na mtu. Alafu mi napenda mtu ambaye si slay queen, mtu ambaye hapendi marangi mingi wala pesa mingi, lakini najua kwamba leo nitapata juu naona.
Hi guys, I'm Hemsley from Kisumu. I'm here to look for my perfect one. I want a lady who can challenge me financially, a lady who is a role model, and a lady who is a presentable. I believe I'll get my perfect one. Thank you.
Hey, mambo, karibu.
Poa sana. Asante.
So unaitwaje?
Mi naitwa Frank.
Oh, nice name. Mi ni Jemima. Nimekuja kutafuta mtu.
Oh, meaning ulikuwa una?
Yes, of course.
Okay.
So by the way unakaa poa, unakaa poa sana. Kwa unadu?
Yeah. Nothing, sina kitu ya kufanya.
Eh,
Ni vizuri tu nikwambie ukweli mapema.
na mbona una confuse watu na suti?
Sina. Sasa unajua siwezi fanana na mashida zangu, nikuwe nafuliza alafu tena nifanane na hizo mashida zote. Inabidi lazima nikuwe presentable, especially kama leo venye nimekuja hapa.
Naelewa, but
Niko fiti.
Yeah, uko fiti, mtu anaweza kumistake for a CEO or something.
Asante.
So yeah, uko na miaka ngapi?
I'm 23.
23.
Yeah.
Si mbaya sana. Umeshinda tu na miaka 2.
Mbili peke yake.
Yeah, so it's like we are age mates.
Unasema tu miaka 2 tu, hiyo mbili unaweza recover.
Miaka 2 tu. Ah, unajua ni kama saa si ni age mates kiplani.
Ah, no.
Yeah, because girls mature faster.
Ningekuwa uko na miaka ngapi wewe?
21.
Ningekuwa na 21 ndo tungekuwa age mates.
Eh, so ni sawa. So alafu unatafuta dem anakaaje?
Hey. Mi actually sina hizo limits.
Una type, bora mvibe.
Mi bora tu nipate dem. Na tuingiane. Yeah.
Eh, si ni sawa, unakaa mpoa. So kwa dating life yako, ukiweza estimate uko na ma ex ka wangapi hivi?
Ex. Sina.
Yaani una experience kila mahali.
Experience ya nini tena?
Una experience ya kazi, so hata pesa by the way, kama una job hata pesa hakuna.
Nikisema sina job si ati sifanyi kazi. Kazi nafanya.
Eh, kazi saka gani?
Sometimes kuna hizi kazi za kufagia, kuzunguka zunguka tu. Ukitembea hii tao huwezi kosa kazi, kubeba mizigo unalipwa, kuonyesha direction unalipwa. Yeah. Hizo ni kazi.
Tricky, yani kazi sikatai, kazi ni kazi, lakini sasa zinakupatianga doka ngapi hivi per month, ukiestimate?
Per month. Sasa ina depend hiyo mwezi nimefanya kazi gani.
Sasa kama the most ushaipata.
Like kama hii ya direction, unajua most of the time niko hapo tao naonyesha wasee direction. So unapata nikionyesha wasee kama sita kwa siku nimeenda na 60 bob.
Eh, si kwa ubaya lakini mi first of all, okay, mi napenda boy kaa wewe, unakaa poa by the way, si nimekwambia?
Unacheka? Asante.
Alafu pia msee ako na do.
Na wewe ni kaa hauna.
Pesa. You mean pesa?
Yeah. Pesa eh.
So pesa inaingiana aje na
Ah, unajua.
oh, sema pesa mingi. Juu niko na pesa lakini
Hiyo yako hata si pesa. Juu 60 bob utakula nini? Hata inatosha hata unga.
hiyo 60 si pesa.
Si pesa.
Oh.
Hiyo ni fare ya tuktuk kuenda 30 bob to and fro.
Lakini si ni pesa. Sema sina pesa mingi.
Ai, ah, ah.
Lakini hiyo kidogo yenye napata inaweza ikatu sustain.
Kia 60 bob. Eh, hata wewe usikuwe serious.
60 bob times 30. 60 times 30 per month.
Mi hata mi ni student but si making hata hiyo per day.
Ah, unatumia?
Ah, online tu, online jobs na napatanga at least 3K per week.
Hey, sasa si hiyo yako tutakuwa tunaongeza yangu 60 tunatumia yote.
Hapana, pesa yangu ni yangu. Mi natafuta tu ile ya kuongezea.
Ati yako ni yako na yangu.
Yangu ni yangu. Yako sasa ni ya kuongezea, tujijenge, unaona?
Yangu ni yetu.
Mm.
Hey. Sasa niendelee na food ama?
Ya karibu, nishakwambia karibu.
Oh, asante.
Mm. Enjoy.
Mm.
Eh. Alafu sasa tumesema una stay wapi?
Niko tu hapa Kangemi.
Oh, ah, si mbali sana.
Ah, tunaweza tembea huko.
Mm. Ya, tungetembea kama ungekuwa na pesa, hata ungenipeleka hata wapi tungeenda tu. But sasa hii tutatembea aje? Si kwa ubaya by the way, like no offense.
Najua no, Kangemi vitu ni cheap. Huko tukikula mandazi ya 10 bob na chai ya 5 bob.
Mm.
Tumebaki na change kwa hizo 60.
By the way, unajua unakaa wewe ni mtu yuko serious. Juu saizi at your age na with your situation, saizi unafaa ukuwa unafikiria vile utapata do mob.
I'm very serious. Mm. Mm. Hapana, unajua mtu anajikuna kwenye amefika.
Si? Eh.
Siwezi sema saizi napata 60 na ikue ati nakudanganya ukuje.
Mm. Okay, hata kama ningekukubali bila pesa, bado singekukubali juu unasema hujai date. So hata huna experience.
Experience ya nini? Ya nini?
Experience. Ujui. Kuna vitu mingi sana hujui.
Sijui nini. Hapana, in terms of relationship experience ya
Mm. Yeah. Like utajua kunitreat, hautajua mahali pa kunipeleka out. Yaani hata hutajua hata kuniongelesha, kucommunicate kama my boyfriend.
ai, ndakosa aje. Hizo vitu kuja natural. Leo ukiangalia hadi kuku hainanga experience but ina
Hapana. Wewe unakaa mtu wa church church hivi, you're a church boy.
eh? By the way, mi nimeokoka.
Mm? Umeokoka. Hatuwezi endana. Mi ni mtu msee napenda fun.
Fun like
Fun, napenda kugo out, kujibamba, napenda kugo night out.
si ati nikimaanisha nimeokoka siwezi enda hizo out.
Eh. Unaweza kunywa kwa hivyo.
Eh? Pombe.
Unaweza kunywa. Mm.
Pombe eh? Kidogo.
Kidogo tu.
Mm. Wewe unalewa mlevi kabisa mpaka una
Sasa kwani point ya kukunywa ni nini?
kulewa.
Point ya kukunywa pombe si ni kulewa? Mm. Wanibebe. Si ndio?
Nani akubebe?
Mwenye niko na yeye ananibeba.
Ati twende na wewe out tukunywe nikubebe.
Unibebe.
Hiyo ni ngumu.
Nakwambia sana hatuendani.
Hiyo haiwezekani.
Si tuongee tu, tukule food, juu mi sioni kama tuna rhyme.
Ah. Ah, lakini hiyo haiwezi kuwa issue. Juu wewe unaangalia ati issue ni experience.
Eh, experience ni muhimu, hata ndo maana job huwezi pata job rahisi bila experience.
Sasa
Kwani unadhaningi wanaekanga hapo kwa nini experience?
mm.
Mm.
Mm. But unajua saa hii hii na hustle hii ndogo ndogo kidogo kidogo napata, nimeanza shule.
Mm.
So si ati nimekaa tu niko.
Kwa shule.
Unanielewa? Mm.
Sasa mimi nikimaliza ndo wewe unaanza.
Natarajia siku moja unamalizia.
Tutapata pesa saa ngapi? Eh.
Na hizi pesa hukuja.
Anyway, wewe ulikuwa unatafuta dem anakaa aje?
Mi nataka dem kama wewe, mrembo. Unaona hiyo smile iko poa.
Mm.
Ha?
Iko poa na smiling hivi. Kwanza ni poa sana nikiwa na pesa, hujaona kitu hata. Hujaona kitu.
Ukiona pesa
Mm.
hiyo hiyo umetoa saizi ni nusu, bado haijatoka full.
Hii ni nusu. Mm.
Lakini iko poa. And you look good.
Thank you.
Mm.
So part time sikuwa nimekuambia part time mi nafanya modeling na pia wanajaribu pia kuact.
Mm. Mm. Eh.
So pia nilikuwa na hope tu nipate mtu ana fall in the same industry.
Mm.
Unajua anisaidie kugrow.
Ah. Ah.
But sasa wewe hufanyi kitu.
Soon I'm going to be someone great, but wachana na hiyo. Nikuulize, unasema ulikuwa na mtu.
Mm.
Huyo mtu alikuwa na pesa.
Eh, alikuwa na pesa.
Then mkaachana. So unaona pesa haiwezi saidia hapo.
Mm. Ah, pesa juu sasa unajua nimekaa naye kwa relationship kitu kaa one year, pesa tu ndio ilikuwa imeniweka hapo.
Pesa.
Yeah.
Kwa hivyo una date juu ya pesa.
Si juu ya pesa. Okay, mi na date juu ya kupenda mtu, but pia nilikwambia pia napenda mse self driven, napenda mse ambitious. Hata ukiwa na pesa, fikiria vile utapata pesa zingine zaidi. Unaona?
So nini ilifanya mkaachana?
Sasa ye hakuwa na ambitions, alikuwa tu comfortable hapo. Juu ako na pesa kidogo, sasa naona tu ziko tu sasa mi nikaboeka naona hata huyu ni mse hata ni challenge, unaona?
Sawa.
Eh, sasa mi nataka at least mse ambitious.
Na sasa mi sina pesa na niko na hizo ambitions.
Ah, mse Uko na yeah, sasa unaona uko na moja, at least ungekuwa na pesa kidogo alafu ukuwe na ambition.
Niko na moja aje.
Uko na ambitions lakini pesa
Yaani lazima tu pesa.
hakuna. Mm.
Hey, then you are different.
Ah, ni Nairobi. Ni Nairobi.
Na nikikuchukua alafu tuende tuishi ushago.
Eh, surely. Surely. Hata unatuma kucha nimeweka ndakaje ushago. Sitaja vumbi huku nikifagia, nikienda kwa shamba.
Huwezi fagia?
Naweza fagia huku, lakini sasa si ushago.
Kwani uchafu ya ushago na ya Nairobi ni tofauti?
Ni tofauti sana.
Ah.
Mm.
Na hebu nikuulize, hebu fanya hivi. Kuja. So you mean hata tukienda na wewe, nani atakuwa ananifulia nguo?
Nafua tu.
Hivyo?
Yeah, unanilipa.
Eh?
Like unaweza ita mama fua ama uchoose kama unataka nikufulie kama manzi yako, utanilipa hiyo pesa unalipa mama fua.
Eh. Sasa maana ya wewe kukuja
But sasa mimi unanilipa double juu ya kucha zinaweza vunjika.
Hey. Maana ya sisi kukua kwa relationship ni nini? Si ni kusaidiana?
Ni kukalishana.
Ah?
Si ni company for company.
Kukalishana wewe acha. Company, even kusaidiana kazi.
Oh, so unataka mtu anakusaidia, anakufulia, anakupikia nini nini. Sasa ungesema tu unatafuta mboch. Ungeenda tu kwa agency tu ya mboch tu, utafute tu mwenye anakufaa, uende na yeye home.
Mboch tena.
Mm.
Unajua hadi wakati Mungu alikuwa na anatu
Ah ah, usiongelee mambo za kina Adam na Eve, hata hawakuwa na nguo. Walikuwa wanafua nini kwani? So walikuwa wanakalishana tu.
Lakini chakula.
Wakuwa wanapika?
Unajua kuna kazi mimi naweza fanya, like sasa unatarajia nisipokulipa nijifulie?
Eh, utajifulia.
Nijifulie?
Eh. Si kila mtu na nguo zake kwa tunavaa pamoja.
Alafu nafua zako.
Nafua zangu.
Sasa si ni heri tukae kwenu na mimi nikae kwetu.
Eh, ndio nimekwambia mimi na wewe.
Kwangu.
Ah ah. Afadhali kitu kila mtu akae tu. Kila mtu akae kwao.
But unaweza kubali kukata hizo kucha?
Yeah, naweza kata si eti juu umeniambia.
Yeah.
Nikijifeel tu mi hutoa. Mm.
Wewe ni mgumu.
Ah, ni hivyo. Yeah.
Na sasa huyo boyfriend wako mnaongeleshana?
Ah, siongeangi na ma ex, siongeangi na ma ex. Anyway, si nimekwambia tu rhyme badala story mob. Mi naona tu umalize tu food, tujitoe. Juu sasa tumeanza kusound irrelevant. Unajua tuko na story mob na hakuna mahali tunaenda.
Yeah.
Eh.
Hatuendani.
Tuendani.
Hebu taja hizo qualifications za mtu unataka. One.
Okay. Tall, handsome.
Okay, wait, tall.
Mm.
Niko na hiyo.
Okay, yuko mbaya sana. Juu niko na heels, I guess tukisimama tutatoshana kidogo. Sasa nilikuwa nataka mtu ananipita kidogo nikiwa na heels. Juu mimi ni mrefu. Handsome, okay, hapo unakaa poa by the way. You're well kept. Pia unakaa ni kama unanukia poa.
Yeah.
Yeah.
But I'm tall, eh?
Yeah, kinda.
Aya.
Not that tall.
Ya pili.
Handsome. Okay, hapo at least umejaribu.
Aha, ya tatu.
Alafu msee ako na do
Hiyo tu ndio imeniweka nje.
na ambitions pia unajua uko nayo but imekufikisha wapi sahi?
Hiyo niko nayo. Sawa tu. Unajua hii dunia huzunguka, tutapatana tu. Siku moja utatamani ungenikubali saa hii.
Tutapatana tu. Ah ah, ukimake it tutatafutana.
Unaniambia nikule chakula niende, sawa.
Sawa.
Acha ni.
Siko bad lakini.
Ah.
As in sina ubaya. Ni vile pia yeye lazima nitafutie kitu mi napenda.
Hauna ubaya. Sawa. Na hukuli.
Hello, mambo?
Poa sana, ni aje?
Niko poa.
Ehe.
Unakaa poa, unaitwaje?
Mi naitwa Eugene.
Eugene.
Unaitwa?
Jemima. So niko hapa natafuta my Mr. Right, Mr.
Ehe.
Perfect. Unaona? So sijui kama wewe ndio huyo ama what do you do?
Mi saa unajua kwanza siwezi ongea.
Hmm.
Kaa sijadishi.
Umesema unatafuta nani?
Eh, wewe ni mlonje.
Wewe sikushtue, juu kila mtu anakula, juu bado hadi usikia hadi bado nikitoka hapa tapata hii food umemaliza yote. Sasa we niambie tu kitu unasema.
Sasa nimekwambia mimi natafuta Mr. Right. Mr. Perfect. Yeah. So ndo nilikuwa kuuliza unaona kama unaweza kuwa perfect match wangu ama?
Okay, mi kitu ya kwanza sijui itakuwaje juu mi kitu ya kwanza nimekuja hapa pia mi natafuta mtu, but mi natafuta light skin. Juu hata ukiniangalia unaangalia tu skin color yangu.
Wewe ni mweusi. Sasa mimi si light skin, sasa hapo sijui tena.
Eh. Na mi sijasema mi ni mweusi, mi ni mdark. Sijui mbona hatuelewani hapo.
Kwani mweusi na mdark tofauti ni gani? Si one is in English, one is in Kiswahili.
Hiyo nguo umevaa ni color
Ni nyeusi ni black.
ni black, si dark, si ndio? Mbona huelewi?
Eh, pole basi.
Eh.
Umesema what do you do? Kwa nini unahepa hiyo swali?
Okay. Mi kitu ya kwanza, mi nafanya DJ.
Wewe ni DJ?
Naitwa Bushmeat. Sijui kama ushaisikia.
Sijai kusikia ma DJ ni wengi but hiyo ni red flag.
Mi naitwa Bushmeat. Bushmeat tu huyo mmoja, sijui hakuna Bushmeat mwingine.
Sawa, ni wewe tu peke yako lakini sijai kusikia.
So mi sijui kama unaweza date DJ kitu ya kwanza.
Siwezi.
Juu hapo mbona?
Ah, DJ hapana, utani mix tu vile una mix hizo ngoma zako.
Unajua sasa hiyo ni perception nyinyi wenyewe mmejiwekea, especially nyinyi madem. But sikia, bado unasikia hadi bado tukiwa pale club, unapata bado madem ndo wanatutaka. Sasa sijui mbo si obvious huwezi taka kila mtu.
Nyie hamwataki. Sasa unataka kuniambia kila siku mademu watatu wakikuapproach tutakuwa tunawakata tu wote. Unangoja huyo wako mwenye ako kwa nyumba.
Zi, sijasema hivyo. Hiyo ni wewe umeniambia.
So kuna wenye utakubali.
Na kwani ukuli?
Ah, mimi nakula usijali.
Ah, zi.
Usijali.
Juu sasa mimi unajua ndaenda hivi nimalize hii food na sioni kama umeanza. Na mimi si ati ndakungoja sijui nini. Mi lazima nikule.
Maliza, maliza ni yako uko hapa ujienjoy ukule. Maliza.
Okay, ni sawa.
So, umesema ngojea.
So,
So relax, hebu relax. Umesema unataka light skin. So unaona hapo hivyo tayari hatuendani.
Hebu acha hapo kwanza kwa kala. Wewe unaonekana unaweza nikalia sana. Yaani huwezi acha hata niongee kwanza.
Yeah, nakuanga hivyo naturally.
Naenda kusema hivi umesema relax. Sema hivi umesema relax.
Yeah, nakuanga hivyo na like tukidate, mimi ndo ndakuwa na kudominate, una submit.
Hebu nikuulize kwanza, wewe unatoka mtaa gani?
Kibra.
Kibra kuna maodi wengi huko.
Yeah, wako.
Although mimi natoka Ngong. Ngong kuna maodi kiasi. Hadi mimi ni muodi. But
We ni odi.
si maodi wengi kama wale wa Kibra. Unajua Kibra ni una dating empress. Anakuja kwako hivi ashapiga hesabu ni atoka nayo. So akucheki hivi.
So in short unaona nakaa uko na nini naweza toka nayo?
Sijasema hivyo miss ati kwani kwani kiatu
Naweza toka na ni fake. Actually this is a fake shoe, yeah.
ati ni fake. Unaweza guza bado usikie. Azi, but sa mi nakwambia mi mademu wa ghetto nawajua.
Naiona tu.
Si ati mi bado nimetoka ghetto, so na cheki tu hivi dem. Wacha saa hata kwanza hiyo story ya skin color bado unaweza weka kando. Sana sana hapo kutoka Kibra bado kuna venye iko na ngori nayo.
Imekuturn off. Haina shida wewe hata okay. Kila mtu anakuanga na opinion yake, siwezi kujudge. Siwezi kujudge.
Wewe kwanza unaongea kabila gani?
Ati?
Ongea kabila gani?
Mbona?
Si nataka nijue pia ndio nikipelekea madhe.
Wewe kwanza wewe ni eh.
Nikipelekea mokoro ya Empress namwambia huyu.
Kwa hivyo wewe kuna kabila huwezi date. Kuna kabila huwezi date at this era. Wewe ni mkabila gani kwanza?
Mi ni Mluhya.
Wewe ni mlonje, eh, yenyewe wewe naye ni mlonje.
Hebu sasa nikuulize kwanza. Nini inakumake ukuwe different from other ladies? Nataka pia nielewe. Maybe naweza kufolia.
Mi ni mdemu confident, mi ni mdemu self-driven, niko focused na maisha yangu.
Focused aje? Kwanza uko na job?
Mi ni student.
Wewe ni student.
Yeah, mi ni student but part time na do modeling na acting.
Na hizi do unapiga mluku, makeup unatoka wapi?
Nimekuambia part time I do modeling and acting. So hapo ndo hizo do zinatoka.
Unajua hizi modeling mnaongeleanga hizi zingine unapata hadi hazitoi do. So mi unajua sitaki nikuwe na ule empress mwenye Niko na yeye weekday alafu weekend ako kwa mbaba. Mi unajua saa.
Uko shallow minded eh.
Si ati shallow minded na si ati uende hivi saa waanze kunitusi.
As in, au uko na miaka ngapi?
Mi niko tu na miaka inatosha. Mi niko na miaka 26.
Ah, uko na miaka ngapi? 26.
Eh.
Ai, auongee kama mtu ako 26 honestly.
Unajua saa kuongea na miaka ndio najua zinafaa ziendane, but saa unajua huwezi kuwa unanipiss off alafu saa unataka niongee kama sijui nini. Kitu ya kwanza nimekwambia, mimi sitaki yule dem mwenye ati niko naye weekday Monday to Wednesday, alafu Thursday anangoja Friday, alafu Friday ako na mbaba. Saa unaona hiyo inakuwa ngori.
Ndo nimekuambia mi ni mdem confident na self driven. As in niko na confidence naweza jipatia pesa yangu. Kwa nini nitegemee mbaba? Na hata ningekuwa na mbaba, singekuwa na wewe hapa saa hii hata. Ningekuwa nakutafutia nini? Kama niko na mbabas.
Azi, sa unajua mbaba unajua atakufa, saa utabaki sana ule boy. Alafu unajua baba bado si unajua hawezi.
Eh, unanifurahisha.
Mi sikufurahishi, nakwambia fact.
So, umesema wewe ni Mlunje. Mi Mlunje unaweza date Mkikuyu?
Naeza, ina depend.
Eh, juu mimi ni cocktail ya Mkamba na Mkikuyu.
Eh. Hapo hivyo umesema Mkamba. Though pia kuna vile nakuanga nimelike Wakamba sana. But saa ngori yangu biggest sana ni colour, unaona? Unaona ni mchocolate.
Kala.
Hiyo saa ndio inanisumbua sana.
Haina shida juu hata mi hatungepelekana ya mahali wewe ni DJ. Na unaongea sana. Si nimekwambia mimi napenda kuwa dominating. Siwezi taka boy anaongea sana kama mimi.
Hakuna vile naeza kubali unikalie ati naongea sana. Kuongea lazima niongee, unaona? So sema tu, okay, sema tu saa kitu haijakubamba kwangu, kuongea sana ama kuwa DJ.
Kuongea sana na kuwa DJ. Alafu vile una reason, atu reason the same.
Okay, sasa hebu nikuulize. You expect maybe to marry me, si ndio? Alafu na expect nikuwa na maybe sina job ingine, mi sijasomea kitu ingine. DJ ndio kitu.
Ndio kitu umesomea.
Eh.
Inakupatia pesa ngapi hivi?
So unajua tena men hatuwezi disclose pesa zetu kwa mwanamke, unaona utaanza kuzipangia, so do zako unajua utaziweka kando.
So wewe do zako ni zako.
Eh, si ati do zangu ni zangu, nita provide, we jua nita provide, kaa watoi ndalipa shule, keja ndalipa.
Ah, ah, hakuna nani akwambia tutapata watoi?
Ah, saa kwani tu sikia we.
Watoto hapana, watoto
Eh.
Unless after 10 years, 15.
Okay, saa utakuwa unafanya nini kwangu?
Si tunakalishana for company.
Eh, sikia huyu. Sasa
Wewe unataka dem anafanya nini kwako?
Sasa si ni ukuje uanze kuzaa, kwani sa okay, unafaa una expect umalize mwaka kwa tu umekaa kwangu, si ndio?
Si ndio?
Hey.
Sasa mi saizi, wewe uko 26, unafanya DJ.
Eh.
DJ italisha watoto.
Kwani sasa ndio imenilea hizo siku zote?
Umefanya for how long?
Sasa niko na miaka kaa 2.
Kaa mbili ndio hiyo inakusaidia sana. Na bado ukai fiti sana.
Eh. Ati sikai fiti. Na kwani huoni bado nimeng'ara?
Unakaa soshi msanii hivi.
Okay. Sasa ndio hiyo bado si unajua sasa DJ na wasanii tunakuanga sector same. Si wote tuko entertainment.
Ah, si mbaya lakini we just eat, sioni kama tuna match.
It's okay, mi hata si ati nilikuwa nimeona tuna majuu, definitely the time niliona tu color, mi nikajua tu hatu match.
Hatu match.
So, so hata si ati nakuwestia time, bado hadi umeniwestia juu, bado umeona umejua vitu mingi sana kunihusu na unaona unaenda tu nazo bure, hakuna kitu mi narudi nayo, unaona.
So unaniwestia tu time na maswali.
Nitapata nini in return? Umejua mi ni DJ, umejua mi.
Like si nimekubuyia food. Nimekubuyia food, nimekubuyia drink. Can you just enjoy and go home?
Kwani food ni how much? Usifanye nianze kubehave kijaluo jaluo hapa. Juu bado naeza order food zingine kaa hizi ufungiwe uende nazo.
Nataka kurefund.
Sasa si naona umeanza kunibeba ndogo.
Ah, si kukubeba ndogo. Unajua unaongea. Unaongea ni kama umemake it na hakuna kitu uko nayo. Hakuna kitu uko nayo.
Sikiza. Mwanaume lazima ukuwe na confidence. The moment hutakuwa na confidence, utakuwa unakaliwa hivyo umeona tu unataka unifanyie. Sasa alafu unanifanyia na bado hata hatu date.
Mi nataka chali mpole.
Eh, saa hiyo saa. Hiyo saa labda utafute mbaba anaelekea kudedi.
Ah, ah, wako. Wewe ndio
Nani hao wako?
kuna machali kama unajua nitapata. Nitapata.
Unakaa ulitangulia kuwafikia, sasa nimekuja huku basi.
Ndapata hapa leo.
Oh, leo. Ni sawa basi. Mi basi nakuishia the best.
Okay, sawa we. Asanti kwa kuja but Thanks for coming.
Okay. Ni sawa.
Okay. Habari yako?
Mzuri sana.
Pia umekuja kutafuta dem?
Yeah, nimekuja kutafuta.
Anyway, hujaioa?
Sijai.
Okay, pia mimi nimekuja kutafuta perfect match wangu. Naitwa Jemima Pauline.
Wow.
Yeah.
Naitwa Boniface.
Okay. So unatafuta dem anakaaje? Mimi natafuta chali ako confident, ako ambitious na mwenye ako na do na anajua nini anafanya kwa maisha.
Mwenye ako na do. Okay.
Oh, so unatafuta dem anakaaje?
Nataka dem mwenye kitu ya kwanza si mslay queen. Dem anaye.
Ngojea. Hebu define slay queen. Unajua kila mtu anakuwa na definition yake ya slay queen.
I think slay queen ni mtu mwenye hataki kufanya kazi. Mtu mwenye hata ukimwambia oshe sufuria haezi juu ya makucha. Mtu mwenye, yani wewe unajua tu slay queen venye wanakuanga.
Endelea.
Mtu mwenye anaweza jifanyia kazi, si kutegemea pesa ya wanaume. Mtu mwenye yani hachagui kazi pia na ako ready kukaa na mtu.
Kwa wise, kwanza mi ni dem mwenye sichagui kazi. Okay, niko na makucha refu lakini mi naweza osha sufuria, naweza jifanyia kazi zangu zangu.
Na unaweza fua?
Eh, nafua nguo zangu.
Okay. Zako.
Eh.
Kwa hivyo hata ukipata mtu huwezi muoshea.
Si umesema anajifanyia kazi zake. Wewe kwanza uko na pesa?
Niko na pesa but ni zangu.
Yeah. Sasa pia mimi nikifua, si hata mimi nikifua nafua nguo zangu, si zetu.
Si zetu. Mi niko na pesa zangu na sileti mtu mwenye atakuja kutumia pesa zangu.
Sasa wewe ukidate na mtu huwezi mpea pesa.
No.
Sasa pesa zako ni za nini kama huwezi peana?
Mtu mwenye anadate ni akuje afanye kazi apate pesa.
Unampatia kazi yenyewe?
Kazi nitampa.
Oh, nice.
Lakini si akuje akitegemea pesa zangu.
Lakini kazi utampea. Eh, naona we kidogo you're my type kidogo lakini height yako unajua your height?
5.8.
Oh, si mbaya sana. So I guess
Na ninashindwa height inafanya nini na katika mapenzi?
mi ni mrefu na sana sana navaa heels.
Urefu, ufupi, inakujia wapi?
Sasa kwani nitatembea na mtu ako hapa kando yangu ako hapa nikae boyfriend yake?
Si haja mnapendana.
Hapana. Kila kitu ina matter. Mtu asiwahi kudanganya ati kila kitu ina matter kwa relationship. So umeniambia uko na do, unatafutia mtu kazi. Height pia si mbaya sana. Eh, na age yako ni gani? Uko na miaka ngapi?
Age niko na mingi juu niko 30.
Na hizo miaka zote hujaipata mtu.
Sijaipata juu wenye napata ni wenye nimekuambia sitaki.
So hauna baby mama mahali? Unajua hiyo 30 inakuanga age ingine, mtu ako na baby mama wawili, watatu. Na mimi siwezi taka mtu ako na watoto huko nje.
Wacha nisiseme hiyo, pengine Mungu ndiye anajua.
Wewe ni my type kidogo.
Na nitakuwa na wewe kila wakati, kazi zangu nitafanya lini?
Kidogo ni. Ah ah, si kazi tunaenda, si umeniambia unatafutia kazi.
Lakini hatufanyi pamoja.
Kwani mimi nafanya kazi gani?
Si unafanya kulingana na choice yako na mimi nafanya mahali huwa nafanya.
Si mbaya sana.
Kizungumkuti hapo.
Ati?
Hapo kuna kizungumkuti.
Sana. Kwanza mimi sipendi chali social, mwenye anaongea na kila mtu.
Sasa ukikuwa mshosho na kazi yako maybe inategemea na ile, utafanyaje?
So una create boundaries. Kwa hivyo wewe uko social juu ya kazi, si wewe kiwewe.
Mimi niko mshosho juu ya kazi, juu lazima nifanye kazi.
Juu ya kazi. Oh, lakini wewe personally wewe ni mtu umetulia.
Yeah.
Eh, wewe ni my type kabisa. Na una drive.
Yeah.
Ala. Which kind of car?
You drive gari zote.
Dunia.
Mhm.
Unaweza drive gari zote lakini zako ni gani?
Yes. Yangu. Yangu ni utu tudogo tudogo tu, ukitoka hapa utaiona.
Hiyo yenye iko hapo nje ilikuwa yako?
Mhm.
Wewe na wewe ni my type. I think tunaendana.
Tunaendana.
Eh, wewe unaniona aje?
So kwa hivyo wewe unavutiwa na zile vitu niko nazo, hauvutiwi na mapenzi.
Mi napenda mwanaume amejipanga. Sitaki nianze na mtu ati tunaanza chini. At least nipate kama umejipanga, mi nikikuja tunatafuta tu, tunaongezea. Hatuwezi anza chini.
Hapo kuna kasoro.
Wewe hupendi dem kaa huyo?
Mi nimekuambia nataka mtu mwenye anafanya kazi atafute mali zake.
Si ndio mimi nitafanya nitafute gari yangu lakini lazima pia ukuwe na yako kwanza.
Oh, sawa, kama utafanya ununue yako sawa.
Eh, lakini si unanipatia kazi. Mi sina kazi, mi ni student.
Kazi nitakupa, business ziko.
Ziko.
Mhm.
Si unaona tunaendana ama?
Tunaendana lakini kuna mahali
Mali gani? Sema, usiogope kusema. Usiogope kusema.
hainivutii. Venye umejipakapaka rangi kule, makucha kurefuka. Hii ni kazi ya slay queen, si ya bibi.
Rangi gani? Ni rangi moja nimepaka kwa macho, sija mix hata.
Lakini ndio nakwambia hii ni kazi ya maslay queen hii.
Sasa mtu unajua nyinyi ni wale, I think ni miaka yako. Nyinyi wale watu mnataka tu watu waparare ndio asionekane na mtu mwingine.
Si kupalala. Unajua kuna different between kuparara na kujipaka marangi.
Ai we hapana, wewe unakaa Unakaa kukalia mtu.
Unajua sasa mimi nitafika kwa nyumba nishindwe ni viti, ni mtu, kwa sababu rangi na kiti zinaendana.
Ai hapana, hapo hayuko mature.
Ya, siko mature kwa vile kama kukua mature ni kutafuta mtu ambaye hatakubali kenye mi nataka.
Sasa ni rangi una date ama ni mtu?
That's why ndio nasema like yangu ya kwanza, punguza rangi, makucha, juu sana sana kazi yenye nitakupa ni ya shamba.
First of all hapo nayo hapana. Kitu ya kwanza mi sifanyangi kitu ati kitu yenye mwanaume ameniambia. Siwezi kubali kuwa controlled. So hata tukiweza date usikubali ati nikuwe usi expect nikuwe submissive. So siwezi ati kata ati juu umeniambia ama niache ati kujimake up. I want to look good, I'm a model part time. Yeah, so lazima nikae vizuri.
But once umekuja kwangu, kuna vitu ambazo hazitakuwa zinafanyika.
So nikikuja kwako nitaacha kukuwa model?
Kuna vitu ambazo zitafanyika, maanake biashara zangu hakuna mahali zinaingiliana na umodel, sina kitu ambayo inaandamana.
Hapana. Wewe ungetafuta tu bibi ako huko 30s kama tu wewe.
Yeah. I think that's why ndio nimekuja nijaribu nione kama nitapata.
Ah, hapa hauwezi pata.
Although kuna mtu mwenye ako na lika yako na anaweza kuwa tu ako poa.
Eh, najua nitapata mtu wa rika yangu na tunaendana.
Yeah.
Watu kama unajua unafaa kutoa ushago si huku. Mtu anafanya kazi za shamba, mtu hakai vizuri, enda tafuta huko ushago. Utapata, I'm so sure utapata.
Uko sure nitapata? Kwa nini nisipate kutoka huku?
Utapata. Mimi siwezi kaa ati kulingana na expectations zako, nitakaa kama mimi vile nataka.
Sio itakuwa familia gani hiyo?
Si ulinipata hivi?
Mhm. Hey.
Kama niko tu vile ulinipata hivyo ndo nitakaa.
Kwangu kuna mahali haufai. Hapo kwa sura, kuongea kwako hiyo sawa, lakini hapo kwa matendo hatuandani.
Kwa hivyo wewe hata wewe ni mtu utalimit mtu wa kulingana hata na dress code. Utamwambia sijui asivae nini. Unakaa mwanaume hiyo type wewe.
Itategemea. Maanake sitakubali tena niharibu jina pale kanisani kwa sababu ya nguo yenye unaenda naye kanisani.
Unaendanga kanisa?
Mhm.
Kanisa gani?
Kanisa yetu.
Mimi sijaokoka so hapo hapana.
So unaona ukija kwangu lazima kwanza, kitu ya kwanza ukubali kuokoka.
Sasa hapo siwezi okoka juu mimi vile navaanga na vitu nafanyanga si za watu wameokoka. So kama uko na cheo kwa kanisa, na mbona usitafute bibi kwaya, hamna kwaya?
Kwaya ni ya wamama. Siwezi nikaenda kutafuta kwa.
Usiwe ni mbaba.
Kwaya ni ya wamama. Mimi sijaenda kutafuta mama, naenda kutafuta bibi. Yeah. Shida iko wapi hapo?
Umepotea njia kidogo. Mtu anaanzanga na kwaya, anatafuta bibi kwa kwaya, unaenda CWA, unaona kama juu hapa hapana.
Unajua kwa nini unasema vile? Ni kwa sababu hakuna kitu yenye unataka kujifanyia ile.
Hakuna kitu nataka kufanya nini?
Kujifanyia.
Mimi najifanyia, kwani nani unifanyia vitu? Mimi hujifanyia kila kitu.
Kulingana na venye unaongea, unataka mtu mwenye hata kulimit, kwa hivyo unataka mtu mwenye utakalia na utamcontrol.
Nataka control mtu lakini not in the bad way. As in, mimi ndo nikuwe na make decisions, mimi ndo nikuwe na budget nyumba, unaona?
Mahali ataenda.
Hivyo.
Si ndio nimekuambia sasa hiyo kasoro ndio inakusumbua.
Hii ni 2022.
Hata kama ni 2022.
Siwezi
Unaona, kama unatafuta mtu, lazima kitu ya kwanza ukubali kuambiwa. Mahali unaenda lazima kitu ya kwanza ukubali kuambiwa. Lakini sasa kama hutakubali kuambiwa, nikitaka kufanya hii unaniambia hatufanyi hii, tunataka kufanya ile.
Sasa mimi ndo nitakuwa nakuambia.
So ukinikuta na duka na upendi unaniambia nifunge.
Mimi ndo nitakuwa nakuambia. Yeah, ama tuichange.
Ukitaka nisiende kazi unasema usiende.
Usiende. Lakini sasa hizo vitu sasa siwezi kuambia. Mimi ni mtu najielewa. Kuna vitu siwezi kuambia.
Hapo kuna kasoro somewhere.
So in short tunajaribu kusema atu mimi si type yako.
Kabisa. Yaani nataka kusema type yenye natafuta ni mtu mwenye anajua kuhifadhi mali, lakini si mtu mwenye anakuja kuniambia hata hiyo kazi wachana nayo hatuitaki.
Haina shida na kurespect decision yako, lakini ni kama hauna taste. Kama mimi si type yako, hauna taste. Anyway, it was nice knowing you. Mimi nilikuwa dhania wewe ni my type kidogo juu wewe ni mtu umejipanga, but kama unitaki
Kujipanga si ukuja ukontroliwe.
tunasonga mbele kama nini.
Kujipanga ni kujua ni nini unatafuta.
Nimekuget, haina shida.
Yes. Na sasa siwezi kuwa nimefanya hiyo kazi yote alafu mtu akuje kwa siku moja aharibu hiyo kazi.
Yeah. Haina shida, wewe asante kwa kuja. Nimekusikia.
Thank you.
Hey, mambo.
Poa sana.
Unaitwa aje?
Naitwa Hemsley, na wewe?
Jemima Pauline. So, mimi niko hapa kutafuta my perfect match.
Oh, that is good. Mi pia niko hapa kutafuta perfect match. I believe you're that person.
Ah, mimi ni your type.
Yeah.
Kabisa.
From the name. Yeah, nimebambika sana na jina yako. Unatoka wapi?
Kibra.
Oh, unatoka Kibra. Just within?
Yeah, hapa tu.
Oh, I'm from Kisumu.
Kisumu.
Yeah, I'm from Kisumu.
Umetoka Kisumu all the way mpaka hapa?
Yeah, to look for you. Yeah.
Hey, you're a Luo.
Yeah, I'm a Luo.
So did you fly ama?
Yeah, it depends. It depends with the way you take your perspective of flying. So I don't know what you mean.
Ulikuja na ndege ama?
No, no.
Oh.
Yeah.
So what do you do? Unaona umevaa official na ka CEO kiplani.
Okay, I'm a designer. That is one.
Oh, you're a designer.
Yeah, I'm a designer.
Wow.
I used to be a model, but nilipiga kona kidogo.
Wow.
I am also my own manager.
Hey, so wewe ni msee uko na biashara yako?
Yeah.
Wewe ni designer na ulikuwa model.
Nilikuwa model.
My type kabisa.
Hey, you type.
So mi ni student.
Oh,
I do model, time niko free, and I'm also an actress.
okay.
So we being a designer, tunaendana, unaweza ni design kabisa.
Yeah, we can tunaendana. So what do you do?
Uko single kweli? Hebu tuanzie hapo.
Yeah,
I just hope hujakuja kutafuta an addition, eh? Unajua uko single for how long?
niko single. Niko single. Ndio maana nimekuja hapa peke yangu for 2 years.
For how long? Hii time yote hukuwa na dem?
Nilikuwa na dem.
As in for that 2 years.
I didn't have a girlfriend.
No even like,
I was making money for my future girlfriend. And I guess that's you.
oh.
Sindio?
We ni msee umejipanga. So how much do you make? Nimekwambia hapo.
Around 50,000.
Wow. And you manage your girlfriend.
When I estimate the money that I use in a month, that is what I'm talking about. I know it can reach that. So what do you do?
I'm a student.
You're a student.
Yeah. Na nimekwambia I model part-time and I also act.
Oh, you're a student.
Yeah.
Okay. So have you dated before?
Yeah, I have an ex.
You have an ex.
Tumeachana like, yeah, 3 months ago.
Wako wangapi?
Mmoja tu.
Mmoja, nini ilifanyika?
Okay, that guy had no ambitions. He had money because I love money, but ambitions.
Like,
So to you, money is key.
okay, yeah, money is key.
I've noticed tuko na shida ndogo ndogo.
Pesa ni shida ndogo.
Pesa ni shida ndogo.
Ah, we nawe ni my type kabisa, kabisa.
Okay.
Eh, kama pesa ni shida kidogo.
Kidogo.
Ah. Eh.
So he didn't, why?
Anyway, yeah, like he didn't have any, as in, he was so comfortable, yeah, where he was. And he wasn't making at that much money.
Where was he?
Okay, he was earning around like 35K a month.
Okay.
Yeah, he was also supporting me, but he was not doing something for himself to better himself.
To better himself.
Yeah.
Okay, so to you, what can a man do to show you that he's bettering himself?
Like, I want you to, like, can you find other means to add to your wealth, to add to your money? I want you to upgrade yourself, yeah, so that you can give me motivation to also work hard.
Okay. So before we proceed, can you describe a man that you want?
Mm-hmm. Okay.
Yes.
A man that I want is you.
It's me.
Yeah, tall, dark, handsome, and yeah, with money.
You, oh, wow. You've insisted that I must flirt, right?
What?
I must be happy.
Yeah, kwani unataka kujama hapa nini?
Sisi jam, sisi jam. You know, I started smiling from the time I saw you.
Wow. I will stop. So, what do you like doing? Are you a social guy? Do you like talking to people?
Yeah, I like making new friends. I like talking to people.
Mm-hmm.
And it depends. You know, if I have a girlfriend, we must do things the same way.
Oh, hey, you're wise. Ah, on top of everything, you're wise.
Yeah, we must do things the same way. Yeah.
Kwani where were you all this time? So, okay, so if you start dating, you won't be socializing like before. Because me, I don't like men who befriend everyone.
Or befriend everyone.
Mm.
Okay. It depends. It depends with the person I'm befriending. If that person will build me financially, then
Well, if it's a customer, it's okay, but don't go adding friendship everywhere. Like if it's a customer, I'm maybe a potential customer, yeah, you can.
who is a friend to you?
Like, si unajua those people like mnashinda mmechat. Sitaki watu kama hao kwa chali yangu.
When tuna chat now.
Ati kila saa mnapigana simu, angao, sijui ati tokea my friend, we go out. Uh-uh.
Do you have friends?
I don't.
You don't?
Yeah.
Oh, so you're Malona.
I'm a loner.
You're a loner.
Yeah.
Okay. I get you.
Mm-hmm.
So if I may ask, do you still talk to your ex?
Mm-hmm. No, why would I be speaking to my ex?
You don't?
I don't.
And
You speak to your exes.
why?
Oh, eh.
I don't have an ex who is living.
They're all dead.
Yeah, they're dead. According to me.
Oh, hey.
According to me.
We, kidogo kidogo, eh.
According to me, you know, if we start dating, then I believe it's a new beginning for you.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, it's a new beginning for you.
So, you're a very nice guy.
So it means that if we break up, then I consider you dead.
Mm-hmm. Oh, just a consideration. I won't die for real.
Yeah, you won't die for real.
Oh, we, juu wewe hapo. Uh-uh.
But I consider you dead because the lifestyle that I'll expose you to, you will never get it anywhere.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Yeah?
You have confidence.
I have confidence.
You're the kind of guy that I want.
Look for my ex, she will testify that.
Mm. Why would I look for her? Kwanza is she, how does she look like?
I can't describe something that I left. It's been a while, so things have changed.
Oh, you don't know. You don't remember. Mm-hmm.
Yeah, things have changed.
Okay, that's nice.
Yeah.
So, what are your hobbies? What do you like doing when you're free?
I like spending time with my girlfriend, my loved one.
Mm-hmm.
Yeah, that is a priority to me.
Mm-hmm. Nothing else.
Nothing else.
Oh my God.
Nothing else. Like if I get a free time, I have to look for you.
Oh my God.
I have to look for you and I have to create time for you.
Mm-hmm.
Because you know, if I decide to date you, it means I want to make you happy.
Mm-hmm.
And that happiness, I believe it exists in me. So why should I look for something if I can be happy with you?
Wow.
So I believe you're my hobby.
Mm-hmm.
That is why I'm smiling.
Oh, oh my God. Wow, you're such a you like flirting, sindio?
I don't. I don't. I don't. You.
You're sure you don't flirt?
No, I'm just dancing to your tune.
Oh my God.
I'm just dancing to your tune.
Eh, unani nice.
Okay.
You're my type kabisa.
Okay.
So, do you have like your own house ama you stay with your parents?
Parents. Hey, Do I look like someone who stays with the parents?
Mm.
I believe if I stay with my dad, he will get this suit for himself. You know?
Oh.
I hate competition. I hate competition.
Yeah. So you stay alone.
I stay alone.
How big is your house?
It's big. It's big as I am.
You're not that big.
Big as okay, I'm not that big age-wise, but mentally, I'm big.
A bed sitter.
I'm big.
Okay, so it's spacious.
And I believe after this you will witness that.
Of course. Do you have a car?
I don't know if you feel like feeling what I'm telling you.
I am. I am, yeah.
You are? Okay.
So do you have a car?
I'm a Luo.
What?
I'm a Luo. And in the Luo land, that is a priority.
You have. Oh my God.
And I
Yeah? Mm-hmm.
believe in buying machines in future.
Mm-hmm.
Yeah.
So, okay, when you look at me, I've already told you you're my type and I like you already. So, am I your type?
Do you think I'll be wasting time if you're not my type? It's obvious I would have walked away.
Oh my God. So, we're officially dating because, well, I've talked to a number of guys. I think they were three, but none of them is like you. Yani wewe umewatoa wote.
Sure. So in short, you love me?
Okay, not necessarily love.
Because for me, I do.
Not necessarily love. I've just met you. I like you.
You've just met me. You like me.
Yeah, yeah.
Okay, but for me, I love you. I liked you from the first eyesight.
Oh my God, you're starting to sound like a liar.
A liar, you mean?
How can you love me and you've just met me? You've never seen me before. We've not even interacted like to a lengthy conversation.
You know, what is the definition of love to you?
You know, love is deeper than liking.
Love is deeper than like. Do you think love do you think love can grow?
Yeah, it has to take time. Yeah, it can.
It can grow.
It can grow from like.
Okay, so it's from like.
Yeah.
So when it's a like, it's still love. Then I believe you're teaching me something I didn't know.
Yeah, kinda. Ah, I am.
Yes. You're teaching me something I didn't know.
Don't flatter me. So, okay, what did I want to ask you? Mm-hmm. How long do you work? Like, when do you go to work? Do you work 7 days a week, 6 days a week, 5 days a week?
I go to work when called for.
Oh, so most of the time you are at home.
Not at home.
Mm-hmm.
When I say called for, it means when it's important.
You don't go to work. Who manages your business?
I told you I'm my own manager.
So how don't you go to work? Ama you work at home. Where do you make your designs?
I work from home.
From home.
I work from home. Okay, when I interact with the
Mm-hmm.
client, the first thing that I do is to speak to him. Then we have an agreement. So the rest I'll do from home.
What's wrong with your eyes?
My eyes,
Yeah,
I'm short-sighted.
you're short-sighted.
Yeah, I'm short-sighted.
What? Same. So our kids will be blind, ama Jew.
So these are mashup.
I also wear specs, but I don't like them because you know they make their eyes sink, and I'm a model.
Yes, specs.
I can't let my eyes become like that.
Okay, I spent time doing things that can help me in life. That is what destroyed my eyes.
Okay. Anyway, that's an issue.
But they were not they were not like this naturally.
That's an issue. That's an issue, anyways. I think this date is almost over because I already like you, and you like me back.
Okay.
I think we're the perfect match.
Sure.
Yeah, yeah, yeah.
Sure. Sure.
Ah,
You mean you've liked me already?
yeah, already.
So we can do a lot together.
Yeah.
We can grow up together.
Mm-hmm.
Okay. So are you looking for a future, somebody who can make an husband for you or somebody who can date you?
Yeah. Yeah, I don't want to date for fun.
So we are here with the same purpose.
Mm-hmm.
Oh, oh, then God is great.
Yeah, God is great.
God is great, yeah.
Mm-hmm.
I believe if things go well, then our relationship will be massive.
Of course.
Yeah, it will be.
Of course. First of all, you're very serious and I like that.
Oh, really?
Mm-hmm.
Yeah, I also like you. I like you're presentable, you're beautiful, and I don't want to bring curses to the earth.
Thank you.
I want to give birth to beautiful ladies as you, of course, right?
Of course. Mm-hmm.
Yes, I want to give birth to serious ladies, and I can see you're serious. You're serious.
Thank you.
So please, will you mind if I hug you?
Oh, no problem.
No problem.
No problem.
Okay, thank you.
Okay. Okay, so my date with Frank was averagely good. Hakuwa mbaya sana, but ni idler. Though anakaa poa, he looked good, he was well dressed, well groomed. Kidogo alinikunywa but he does nothing. Na hiyo job yake ya 60 bob per day, it can maintain like the both of us. Hata yeye mwenyewe nashangaa sana alikuwa ameng'ara hivyo aje, hata maybe ni nguo za kuomba. So, yes, siwezi mchagua.
Yeah, actually my date with the girl has been good. Imekuwa poa sana, nimefurahia, but ni mrembo, naweza sema ni mrembo, ako poa, anapendeza. As in, nimependa kila kitu kutoka kwake, but sasa shida yeye anagwamilia kwa pesa. Meaning no money, no love. Money finish, love finished. Eh? Na hapo ndio hadi nikajiuliza now in whose hands will I be safe? Na nikaona tu heri nijitoe. So according to me hapo kwa pesa ndo tumepelekana kando kidogo, but ako poa na that was my date.
A DJ, hapana. That's a red flag for me. Plus, he was so shallow-minded. God, who reasons like that surely? Huyo naye hapana. Pia he's not classy. Alikuwa anakula sijui aje. Plus anaringa na kiatu na hata hiyo kiatu ni fake. Niliona tu ni fake hata akiingia. Nikanyamazia tu. Sikuwa nataka kumtoa roho but huyo naye ndio na siwezi mchoose.
Okay, date yangu na Jemima haijakuwa mbaya sana, but kuna vitu kadhaa hatujakubaliana. Kitu ya kwanza, huyo Empress, usikii huyo Empress anatoka ghetto, afu ujue mi bado ni mghetto, alafu kuna vile nakuanga nimegoya mademu wa ghetto, unapata dem ni gangster, mi mwenyewe ni gangster, so bado haiwezi make. Empress anakuja kwako, ako jaba, mi mwenyewe niko jaba. So hiyo nikaona bado kuna venye haiwezi make. Alafu kitu ingine, huyo Empress usikii bado ni dark skin, mi mwenyewe ni dark skin, so unaona bado tu haiwezi make. So mi saa labda nita plead tu na God juu mi bado sijapata, bado nita plead na God manzee. Ma Empress wazuri wazidi kuja my way, then mi nita give thanks.
MC Bani, well, he was nice. Aki, huyo alikuwa type yangu kiplani, alikuwa tu type yangu. Okay, anakaa mature, ni msee ako na experience, he's 30 years. Okay, si mzee sana kuitwa mbabas na pia si young sana kuitwa kijana. Alikuwa tu poa, ako na gari, ako na biashara. Lakini sasa yako ni like umpendaye akupendi.
Wow, nimekutana na mrembo, mazee si mtu mbaya kulingana venye nimemuona. Ako na sura nzuri, yani kuongea kwake muonekano ni mzuri, ila mimi hakunipendeza maanake amependelea haswa upande wa mali sana, na hata kama mali ipo unaona kwamba ni kawaida ya watu ambao wanapenda mali hivyo, ni mwishowe ni kaburini, atakutia kwenye kaburi kwa vile anataka kubaki na mali. Kwa hivyo mimi hakunipendeza, sikusikia akiwa mzuri kwa vile anaongelea kuhusu mali, ila sura na muonekano amependeza zaidi, yani mtu mzuri ule.
Then came Ogashinda. Now that guy, huyo sasa ndo, okay, date ilienda tu poa. He looks classy, he looks like he smells good, alikuwa amedress poa. Pia anaongea vizuri, eh? Alafu he's soft spoken, hana kirere. Guys should be like that according to me. Juu at least mi kama naongea sana, boy akwe soft spoken.
Nimemaliza date na Jemima. Jemima was a presentable lady, very beautiful. And what I liked with her the most is that she is a lady will challenge in terms of finance. Just as I said, I'm looking for a lady who will challenge me financially. A lady who will challenge me financially means that she'll keep me moving. So that is one thing that I liked with her, and nimepata perfect match wangu.
Plus he has a car, he has his own business at 24. That's my kind of guy. Yeah, so I liked him. Though after we hugged, well, I almost had second thoughts juu he was slightly short. But anyway, that's not an issue. I'll be wearing flat shoes when I'm with him.